Jina langu naitwa Judith Mwakialabwe, mke wa Ernest Mwakasenga. Ni mwenyekiti wa Moravian Efatha Choir.
Ndio mwenyekiti, tumeona kila mnapoalikwa Efatha Choir inatoa, haitoi chini ya shilingi 500,000 au 1 million, inamaanisha ni kwaya inayojiweza kwa hapa jimbo la Mashariki.
Kilichomo ndani yetu ni roho ya utoaji, kwa sababu huwa tunachangishana kidogo kidogo, lakini tunapata. Kwa hiyo kinachotuendesha ni ile roho ya utoaji ndani yetu.
Asante mwenyekiti, lakini unawaambia nini mwezi wa 9 mwaka huu? Mwaka huu mlifanya tamasha kubwa linaloitwa Rejoice Tanzania na mkaleta Joy Celebration kutoka South Africa. Je, mnawaambia nini wapenzi wenu wanaowafuatilia Efatha Moravian Choir, au kwamba mwakani litakuwepo tena au ndio ilikuwa mwisho wa ile tamasha, tutaendelea na mambo mengine?
Tulishawaambia kwamba Rejoice Tanzania ni endelevu, kwa hiyo tulishaanza muda mrefu, kwa sababu ni mwaka huu tu ambao lilibadilishwa jina kutoka Choir Celebration Concert na kwenda kuwa Rejoice Tanzania, na ni kutokana na kuvuka mipaka ya Tanzania, kwa sababu tulialika kwaya kutoka nje na waimbaji binafsi kutoka nje ya Tanzania. Kwa hiyo hilo tamasha ni endelevu, hata mwakani tutegemee itakuwepo.
Na mwaka huu mlirekodi nyimbo live pale Uwanja wa Taifa. Je, ziko tayari hizo nyimbo watu wazisubirie au bado ilikuwa ni kurekodi tu kwa tamasha, sio kwa nyimbo za Moravian Efatha Choir?
Wasubirie, muda sio mrefu zitakuwa hewani, zitapatikana.
Asante, nilikuwa nikiongea na mwenyekiti wa Moravian Efatha Choir akisema subiria mambo mazuri yanakuja kutoka Moravian Efatha Choir, wa missionari wa kwaya za Moravian jimbo la Mashariki. Wao ndio waanzilishi wa kwaya zote, lakini pia kuna tetesi za kwamba wanafika miaka 50. Je, wameandaa birthday ya kufikisha miaka 50 kwa au ni vipi?
Kama kanisa tumeandaa hiyo birthday, nafikiri tutawataarifu muda sio mrefu, lakini tumeshafikisha miaka 50, zimebaki kama siku 14 tu kwa kanisa letu la Uhuru Moravian kufika umri wa miaka 50. Kwa tunamshukuru sana Mungu na nafikiri mtataarifiwa.
Nazungumzia kwaya kama kwaya, je, itafanya birthday ili kuleta challenge kwa watoto wake walioanzishwa? Maana kuna kwaya nyingi zimetoka kwenu, ikiwa Edeni Moravian Choir Tabata na kwaya Amani pia inayozindua hapa leo imetoka mikononi mwenu. Je, mnasema kuna kitu cha tofauti mtaandaa au mnasubiria tu birthday ya kanisa?
Tunategemea kuwa na usiku wa Efatha Choir, kwa hiyo tutawataarifu, tuko kwenye mipango, tunategemea kuwa na hilo tamasha ambalo tutaliandaa hivi karibuni, ambalo litakuwa ni usiku wa Efatha Choir.